Haleluya, haleluya. Mungu akubariki sana ndugu mtazamaji. Leo kuna kitu kimoja ambacho nataka niongee hapa na mabinti. Mabinti ambao mnatamani kuolewa au huenda pengine upo katika mahusiano. Upo katika mahusiano unatarajia kuolewa hivi karibuni. Mungu akubariki sana. Nataka niseme na wewe, lakini pia na kaka zangu, baba zangu, ni vyema pia kupata kuisikiliza video hii. Sikiliza, wewe ambaye unatarajia kuolewa, unatamani kupata mme aliye sahihi kwenye maisha yako. Je, utajuaje kwamba huyu mme, huyu kaka, huyu anayetaka kunioa sio sahihi? Sikiliza, zipo njia mbili muhimu tu ndizo zitakazoweza kukujulisha kwamba huyu sio sahihi kwenye maisha yangu, anaweza kuniharibia hatima maisha yangu. Jambo la kwanza kabisa, anapenda sana kukupatia vitu, anapenda kupatia vitu, pesa. Hilo ni jambo la kwanza. Sio vibaya kupewa pesa, sio vibaya kupewa zawadi, lakini hivi vitu ambavyo anakupatia unakuja kuona vinalenga nini? Unakuja kuona vinalenga, yani zile zawadi, zile fedha, zile zawadi zinalenga yani yeye kukushawishi, yani vinalenga kukushawishi wewe au kukudidimiza wewe kumpatia nini? Kumpatia tendo la ndoa au kufanya uzinzi. Anataka pate kitu fulani, ndo point ya nini ya hizo zawadi ambazo nakupatia. Kwa analenga kama wewe binti umpatie kitu fulani, ogopa sana, kimbia mbali, huyu mwanaume sio sahihi kwenye maisha yako.